Alafu huku bado unamdharau mhifadhi wa makaburi, wakati mimi huku ndo nakuja kutengeneza hii nyumba yako huku. Umeshaishi kwenye hiyo dunia huko, umepambana mwanzo mwisho, hela zako zote umemalizia huko, umezulumu watu, umekuja huku. Wewe ni wewe na Mwenyezi Mungu, mimi sitaki kujua lolote lile. Sawa bana, wewe pambana, hizi mbao hapa, haya maji huku, wewe mwenyewe unatesa watu kwenye hii dunia, utakutana na malaika wanajua kutesa. Wewe kila kitu ndo wewe kwenye hii dunia. Fulani afanye hivi, fulani namtaka aje hapa haraka, ni wewe na wewe. Mwenyezi Mungu kwa siku moja atakuhitaji anapokuhitaji yeye. Kwa hiyo mwanadamu, wewe leo hayo maji huko ndani hayo, wewe ndo utakutana nayo. Kama ulikuwa ni baharia, haya. Kwa hiyo nikuombe sana mwanadamu, nikuombe sana, hebu tufanye mema mimi na wewe, hebu tutende mema kwenye hii dunia mimi na wewe. Huenda Allah akatunusuru siku moja, huenda Mwenyezi Mungu akatujalia kutujalia yeye. Unaona mwanadamu, hizi mbao hapo, hili ndo bati lako. Sasa mwisho wa siku Mwenyezi Mungu anakunyanyua kwenye kaburi, anakutoa kwenye mwanandani, anakukalisha hapa, anaanza kukuuliza maswali. Ehe, fulani bin fulani, niambie habari zako, unaenda kuishije duniani? Huna habari yoyote, unajifanya umesahau. Mwenyezi Mungu anakuletea mfano wa skrini, anakukalisha hapa. Jinsi unavyokaa kwenye vikao, unajadili watu, unafitinisha watu, unawatuma watu waende kumfanyia mtu fulani jambo fulani, unafanya vitu vya haramu, basi Mwenyezi Mungu yeye atakunyanyua na atakuagiza kile ulichokifanya, kila kitu atakuletea hapa. Na kuomba tena mwanadamu, sikutishii, kifo kipo hapa. Kila siku nazika, kila siku mimi natoa vyombo kwa ajili ya kuwazika wenzangu, na mimi niko kwenye foleni na wewe umo kwenye foleni. Kila siku nasema fulani azikwe hapa, na mimi siku moja nitambua fulani azikwe hapa, mhifadhi naye azikwe hapa. Kwa hiyo nikuombe, sikutishii kifo, kifo kipo. Hapo hapo ulipokaa katika kiti chako cha ofisini, hapo hapo ulipo katika kiti chako cha udereva, hapo hapo ulipo katika biashara zako, Israeli anatumwa hapo aje achukue roho yako. Hujaswali, hujatoa sadaka, hujatembelea mayatima, hujatembelea wajane, hujatoa sadaka aina yoyote. Huyo Israeli anakuja hapo, unategemea nini? Nikuombe sana mwanadamu, tutende mema kwenye hii dunia, tumtendee haki Mwenyezi Mungu, yeye ndo kila kitu. Na Mwenyezi Mungu anapenda kubembelezwa. Hujachelewa. Mimi na wewe kuachwa katika nafasi hii ni kwa sababu tu tumbembeleze Mwenyezi Mungu. Tukiona msiba mwenzetu amefariki, basi ni mawaidha tosha. Shehe wetu Uthman Maalim anatuambia kwamba umehama nyumba nyingi, lakini hii ndio nyumba yako ya mwisho. Unakubali hilo? Kama unalikubali hilo au kama ulikubali, basi siku moja ukifa utakutana na hapa. Nakushukuru kwa kunifuatilia, nashukuru kwa kutambua kwamba kifo kipo. Asante sana.